Mtu mmoja amenikwaza, mwalimu wetu msaidizi Bwana Julio. Nilitegemea angeenda kwenye media akaja na kitu kipya kama mtaalamu ambaye tumempa timu ya taifa, lakini mwisho wa siku amekwenda kuzungumza vitu ambavyo mimi sijaviafiki. Anasema tatizo kubwa ya timu ya taifa kutokuwa na wachezaji bora kucheza vizuri kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kigeni. Sasa hili lingekuwa ni tatizo, basi wangeanza kwanza nchi tajiri Ulaya huko, Ulaya, Amerika Kusini, Amerika, wangeondoa wachezaji wa kigeni wasingekuwepo. Ikiangalia mbona Faisal si mzawa?
Mzawa yule.
Mbona anacheza? Jobu
Performance zao ndo zinaweka pale.
Sasa hao wanaocheza timu ya taifa wengine wako nje ya nchi. Kwani lazima wacheze Tanzania peke yake kwa Simba na Yanga tu? Waangalie timu ya taifa. Watu zaidi ya milioni 65 Tanzania hii tunashindwa kutupata timu ya taifa iliyo nzuri. Tunaitazama Simba na Yanga.
Kwamba naye
Kwa sababu tu kwamba Yanga ana wachezaji wa kimataifa, Simba na wachezaji wa kimataifa. Sasa chukua kwenye timu zingine.
Kwamba ndo lina athari kwenye
Anasema yeye ndio kasema hiyo ndio athari yake kubwa. Sasa athari gani kubwa ya namna hiyo?
Hoja hii nimeisikia pia Jemedari Saidi akizungumza kuhusiana na walinda mlango kwamba na wenyewe pia ina athari kwa namna moja au nyingine kuwepo hapa nchini. Hili wanalipambanua vipi? Kwa nini wanang'amua hivyo kuona kwamba raia wa kigeni wanakuja kuchukua nafasi za wazawa? Unadhani kama wazawa wangepewa hizo nafasi wangeweza kufikisha hivi vilabu kwenye hatua ambazo hivi sasa wamefika?
Hivi leo tangu tupate uhuru tuna miaka mingapi?
60 na
Ligi yetu ina miaka mingapi? Tulifanikiwa, tufanye research kwanza kabla ya kuingiza wageni tulifanikiwa? Baada ya kuingiza wageni tunafanikiwa? Ni kwamba wageni wanatakiwa kuja kutia changamoto kwa hao wazao. Mbona nimekuambia, mbona wachezaji kibao tu wanacheza wa Tanzania? Leo Kagoma huyu hapa anapata namba. Shomari Kapombe anapata namba. Huyu Zimbwe anapata namba.
Zimbwe anapata namba na namba za kudumu.
Na namba za kudumu, sawa. Kibu Denis anapata namba. Si ndio? Haya, tukitazama katika Yanga, katika yote timu ya taifa yote inabebwa na wazao wanacheza Yanga. Wachezaji wa Tanzania wajitambue. Kwa mfano jaribu kuangalia kuna huyu nani huyu, kuna mchezaji Said Demla anashindwa kucheza mpira. Sasa alikuwa Simba na namba anapata na nafasi anapata. Lakini kaonyesha udhaifu wake yeye mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani sisi timu izoofu kwa sababu ya kutaka kumlinda mzao wakati sisi tunahitaji mpira ni biashara, mpira ni mafanikio. Hatuwezi kufanya, lazima tupate wachezaji wa kigeni tuweze kusonga mbele.
Kauli zao ni viashiria vya kufeli.
Au ni wamefeli. Hao wamefeli. Wamefeli. Sio, unaelewa? Haiwezekani sisi hawa ndio changamoto. Mbona Job anacheza na yule Mpemba nani yule namba 5 wa Yanga?
Baka
Baka mbona wanacheza? Wakina Kibabeo wanapewa, wakina Mdasini mbona wanacheza? Sio wazawa.
ni wazawa wale.
Wanazuiwa kupata. Feitoto anacheza. Shabalala anacheza. Itakuwa sisi tumewaletea watu wa kujifunza kutoka kwao waweze kufanya bidii zaidi. Unanielewa? Kuna mchezaji mmoja nani alikuwa Kosti, katoka Simba kaenda Kosti, kaenda Azam, Ibrahim Ajibu. Ukimwangalia na umbo zuri, ana ball control, ana body balance, ana kila kitu. Lakini nini anachokifanya? Ana mchezaji gani anayemzuia kwenye timu anazokwenda zote? Mbona afanikiwi? Haya ni mawazo dhaifu.
Unadhani wao wachezaji wa Tanzania pia wanakosa malengo ya wapi wanataka kufikia kwenye level za kisoka, kwa wanaridhika na kile wanachokipata hapa, basi ufikiri wao hauwazi kwingine kokote?
Kwanza jamhuri atakuwa waze kwanza uzao wao umepita, ambao walikuwa wanatambua mpira ni kitu gani. Waliokuja sasa hivi wanafanya pass time tu. Unanielewa? Wanajifanya mpira sio kazi. Unanielewa? Lakini wanaoamini mpira ni kazi wanafanikiwa. Unanielewa? Wanafanikiwa. Leo hebu jaribu kuangalia kwamba wachezaji tuliokuwa nao mbona wengine wanafanikiwa ambao wanajua mpira ni kazi? Kwa nini wengine wanafanya kurelax wanashindwa? Wangapi wanapewa nafasi? Watu chungu zima wanapewa nafasi na wafanye chochote kile. Sio, unaelewa? Ili kwa kweli sisi ikiwezekana kwanza waongezwe wachezaji wa kigeni, waongezwe ikiwezekana.
Waongeze.
Leo mfano mdogo Aishi Manula ni tofauti na maandalizi yake ya miaka yote anayofanya ndani ya Simba, kwa sababu tayari amejua kuna watu wawili mbele yake ambao ni bora zaidi ambao wanamtishia yeye. Unanielewa? Lakini anajaribu kujipapasua kutoka sehemu alipo kuja kukabiliana na hawa watu. Akifanya vizuri atapewa namba. Hakuna mtu anayezuia Mtanzania ambaye anaonyesha performance nzuri kupewa namba. Hii ni changamoto ya kwao. Au mashindano makubwa au vilabu vikubwa duniani vina wachezaji wa kigeni. Wangejua hilo ni tatizo, Wangeondoa mapema kwamba jamani, wachezaji kila mtu abaki kwenye nchi yake, mtu mgeni hatumtaki.
Nasoro, leo hii unakubali Yao Kouassi Attohoula atoke afu ubaki na Kibwana Shomari.
Kwanza kuna kitu kimoja inabidi Julio akitambue. Julio yeye aliwahi kuongeaga kwa yeye akipewa timu ya taifa itafanya vizuri, kama tunayo kumbukumbu. Sasa hii timu ya taifa wamepewa wao, wasituambie wachezaji wazawa. Sisi tunachotaka timu ifanye vizuri.
Walitaka timu, wamepewa timu, ila sasa wana sababu pia.
Hawana sababu ya msingi. Walikuwa wanaongea wao ndio wanataka timu wazawa. Hawa wageni wanaharibu. Si ushanielewa? Shirikisho wamefanya vizuri kabisa. Wamewapa pale kwenye benchi kuna wazawa tupu. Timu hii hapa. Sasa asituambie yeye sio wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni tokea walipokuja nchi hii ndio timu yetu inafanya vizuri. Sawa. Kuanzia ligi mpaka timu ya taifa imefanya vizuri kwa sababu gani? Tulikuwa tunacheza wenyewe, wachezaji walikuwa watatu tu wa timu wa kigeni, wachezaji wa kigeni kama tunakumbuka. Tulikuwa tukienda kule tunashangaa wachezaji wa kigeni. Sawa. Baada ya kuruhusiwa wachezaji wa kigeni kuja, sawa, ndio timu yetu inafanya vizuri, ndio tumefuzu mara mbili baada ya wachezaji wa kigeni nchi hii wanacheza 10 mpaka 12.
Taliweka sawa.
Kwa sababu gani?
Sio shida.
Kwa sababu wachezaji wa kigeni wamekuja wanaleta changamoto na wachezaji wetu wanawazoea wale wachezaji wa kigeni. Tunavyoenda kucheza wanaona wachezaji wa kawaida na wanawaiga jinsi ya kucheza, ndio maana wamekuja kuleta quality kubwa kwenye ligi yetu. Sasa wewe kusema wazawa, sijui wachezaji wa kigeni wapunguza, wazawa inabidi sasa hivi waende na wakati uliopo, wasiende na wakati uliopita. Si ushaelewa? Kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda na wakati uliopo, unaona wanacheza. Mchezaji wa kigeni akuzuii wewe usicheze. Onesha uwezo wako uzidi kumpita yeye kusudi ucheze. Kama ukishindwa uwezo ukacheza. Na mpira wa sasa hivi, kwanza nimwambie Julio, sawa, huu sio mpira wa kuombaomba. Kwa sababu yeye kipindi alivyokuwa anacheza alizoea kuomba. Huu sio mpira wa kuombaomba, huu mpira ni biashara. Huyu anamsikia Mohamed, sijui SM, watu wanatia hela zao. Baada ya kutia hela zao, watu wanataka ipigwe quality, jezi zinunuliwe. Kama quality haijapigwa, mtu hawezi kununua jezi. Kwa hiyo lazima na yeye aende kisasa. Yeye asiende kutukimbilia huko, sijui wachezaji wa kigeni wengi. Tunataka sisi tufuzu, wao wasituambie chochote. Tunachotaka sisi wa Tanzania kufuzu. Wasitafute visingizio, timu washapewa. Tunachotaka sisi kufuzu tu basi.
Wametaka timu, wamepewa, lakini sababu umeshaanza kuzisikia hizo kwamba kuna athari moja mbili tatu. Wachezaji wa kigeni ndio wanachukua nafasi za wazawa, talanta zao ama ule ubora wao unapungua kwa sababu hawapati nafasi ya kuonyesha kile walichokuwa nacho. Mzee Masatu, kwenye hili kama Taifa Stars ikitoka kwenye kuwania kufuzu michuano ya AFCON 25, lawama zitapelekwa kwa nani?
Lawama watabeba wenyewe walimu. Walimu tumewapa jukumu la kutengeneza timu ya taifa iliyo bora, na sisi tunajua kuna wachezaji wamewaacha kwa makusudi ambao wana uwezo wa kuweza kucheza timu ya taifa. Hao wanafanya makusudi yao. Julio au wenzake wasipate sababu ya kulalamikia, kutaka kubebesha lawama bila sababu zote. Tikalia na bodi ya ligi wametimiza wajibu wao, wamewapa wazawa, watutegemea watatuletea mambo ambayo ni mapya. Nikukumbushe jambo moja. Sisi tuna kiongozi mmoja nguli ndani ya Simba Sports Club, anaitwa Kassim Dewji. Alikutana na viongozi wa Inyimba, wakamwambia nyinyi hamna wachezaji wa kupambana katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho hamna. Tanzania mna wachezaji hao wa kupambana. Badilikeni, tafuteni hela, tafuteni uongozi bora. Iteni wachezaji waje kufanya kazi. Nyinyi wenyewe Tanzania mwezi kutoka. Watu wamelifanyia kazi, pesa imepatikana, wachezaji wa kigeni wamekuja. Leo Simba yuko ndani ya miaka 7 ndani ya mashindano ya shirikisho. Leo Yanga anafanya vizuri ndani ya shirikisho. Sawa, ndani ya kafu. Kwa nini? Tuna wachezaji wa kigeni, tumekuja kuweka nguvu. Sasa leo mtu anakuja anasema kwamba yani sawa na wewe mtu apatikane rafiki yako mwenye hela anakutuma bana, hebu nenda pale Zambia akafanya hivi. Unaenda utaona mtu amekupoteza au anakusaidia. Kilichotoka sikuona njia na kuja kufanya na wewe kwako. Si ndio? Ndio wachezaji wetu. Tumekuletea wachezaji bora, jitahidini mcheze na nyinyi muwe bora. Timu sio mbili, sio Simba na Yanga au Tanga na Azam.
Wachezaji wako wangapi? Nifikiri jamhuri angekuja na jambo la kusema wale aiombe TFF, iombe msaada, iwapeleke wakasome, waje ufanye utafiti.
Kushiriki. Tulikuwa zamani tulikuwa na mashindano ya Taifa Cup. Taifa Cup
Unaelewa? Waje wafanye utafiti wa kuweza kutafuta vipaji Tanzania nzima, lakini sio kusema wachezaji wa kigeni wanakuja kufanya kuwanyima wachezaji wa Kitanzania. Sio kweli. Wachezaji wa Kitanzania wengi sana wamekuwa sio wapambanaji.